Ona meza zote hizo zote zimemezwa mpaka hapo walipopakisha mitumbwi ni meza za watu zimemezwa na maji. Kwa hiyo wanashindwa namna ya kufanya biashara. Kuingia kufata dagaa kwenyewe tunaingia tu majini, tunapimiwa kwa sababu maji nayo yameisha kuwa mengi. Zamani kwa tunapima wakati mwingine maji ya magotini, lakini sasa hivi tunaenda mpaka maji ya tumboni humu, wakati mwingine ya humu kiunoni, tunaenda kuchukua dagaa na samaki.
Kwa kweli tunashindwa hata kuogelea kufuata dagaa kulingana na maji yamekuwa mengi, kwa sababu usipoogelea mpaka maji yakafika kiunoni uweze ukapata dagaa. Ukikaa ng'ambo na maana wenzio watapata dagaa, wewe utakosa. Hata samaki utakosa, wenzio watapata samaki.
Ziwa Victoria asilimia kubwa ya maji yake, takriban asilimia 80 ni maji ambayo yanatokana, ni fresh water, yanatokana na mvua, na asilimia hiyo 20 ni yale maji mengine yanayokuja kwa njia nyingine, aidha chemichemi, mito na vyanzo vingine. Kwa hiyo kuongezeka kwa maji kuwa mengi ni sababu yake kubwa ni mvua kuongezeka. Mara nyingi vipindi ambavyo tumekuwa tuna mvua nyingi katika eneo la kanda ya ziwa ndio kipindi ambacho maji huwa yanaongezeka kwa wingi sana ziwani. Na rekodi zote kubwa ambazo zimerekodiwa kwa miaka kadhaa zimekuwa zikipatikana katika kipindi ambacho kinafanana.
Watu wanaohusika wa mamlaka husika wanaweza wakaangalia ili hata baadhi ya miaka inayokuja ya mbeleni kitu kama hiki kisitokee tena, kwa sababu kama wameona hivi watajua kabisa kumbe hata miaka ya mbeleni, kwa sababu hatuelewi, inaweza ikatokea, ili wafanye kitu ambacho kwa baadaye tusije tukapata athari kama zilizotukuta kipindi hiki, kwa sababu kuna baadhi ya watu kwenye mabanda yao wanafanya biashara hivyo na mabanda yamejaa maji, kulingana kwamba hawezi akaondoka nini biashara yake.
Kila mmoja achukue hatua inayomstahiki kwa ajili ya kuhakikisha haathiriwi na kuongezeka kwa mvua. Endapo wewe ni mvuvi na unajua maji yakiongezeka yanakuathiri, basi uchukue ile hatua stahiki. Kama ukiingia ziwani unajua maji yakiwa mengi yanakupati samaki, basi usiingie. Kama ni mkulima umelima karibu na chanzo cha maji, usilime karibu na chanzo cha maji, maana maji yakiongezeka yataathiri mazao yako. Kama unakaa karibu na chanzo cha maji, basi uone namna ya kuvaketi kutoka katika lile eneo ambalo linaweza likaathirika na ongezeko la hiyo maji, ukaenda eneo jingine ambalo ni salama.